Habari.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gift Thomas, ninatokea Vingunguti katika kikundi cha Mshikamano chini ya taasisi ya SEDO.
Waziri, naomba nisaidie kitu kimoja. Kuna meza yangu, njoo hapa, njoo hapa.
Vikoba hivi.
Ya, ni Kikoba.
Okay, labda pia tu labda tuambie tu sababu kumekuwa na kelele nyingi sana, watu wasema masuala ya marejesho, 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 watu wanakosa pesa.
Kuna meza hii hapo na hii hapo, ya kwanza na ya pili. Basi naomba wanyanyuke wape.
Yaani kimsingi labda tuambie tu kuhusu vikoba moja kwa moja kwamba vikoba vimekusaidia nini wewe kwa upande wako? Vikoba vimekusaidia nini?
Naomba tuchangamke, tuna muda mchache sana mahali hapa, naomba tuchangamke.
Kikoba kimenisaidia sana kiukweli.
Okay.
Yaani before sijajiunga kwenye kikoba, kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya kazi kwenye shughuli za watu tu za kawaida.
Nenda huko, nenda huko.
Nilikuwa nimeajiriwa.
Naomba tuchangamke, mmeshanyanyuliwa, naomba tuchangamke.
Lakini kadiri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, nimeona kabisa yani siwezi kuendelea kuajiriwa tena.
Nimebakiwa na meza mbili tu ambazo hazijanyanyuliwa, meza mbili tu.
Niliingia vikoba, nilivyoingia vikoba nikaweka hisa kwa malengo pamoja na jamii.
Kwa hiyo ukinyanyuka kwenye hizo meza basi.
Baada ya hapo nikakopa hela, baada ya kukopa hela nikafungua biashara yangu ambayo ni mama lishe ipo Kariakoo. Kwa hiyo baada ya kukopa zile pesa na nilivyofungua ile biashara imeweza kunisaidia. Imeweza kunisaidia kwa maana nalipa marejesho na maisha yangu yanaendelea.
Msewa, Msewa popote ulipo, Msewa popote ulipo, naomba ufike kwenye meza ya Yemco.
Okay. Pia naomba nikuulize kitu kimoja. Kama utojali, tunaona kwamba watu wengi hapa ni wanawake. Je, kwa nini labda wanaume hawana sana mwamko kwenye masuala ya vikoba? Kwa nini?
Msewa popote ulipo, naomba ufike kwenye meza ya Yemco pale.
Mfano, ngoja nichukulie mfano kwa sababu kama sasa hivi hapa nalipa mwenyewe, ila before nilikuwa na mwenzangu.
Ambaye ni mume wako
Ya, alikuwa mume wangu.
alikuwa, sasa hivi amekuwa ex wako.
Ehe.
Alright.
Na nilikuwa nimeolewa. Kwa hivyo yani kiuhalisia ni kwamba uhamasishaji wa vikoba kwa mwanaume na kwa mwanamke ni tofauti, kwa sababu wanaume wengi sana wanahisi kama mtu akiingia kwenye vikoba yani wana ile kwamba hakina maendeleo, hakina faida yoyote. Kwa maana yani hata kumshawishi inakuwa ni ngumu mpaka akubali aingie, inakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana asilimia kubwa umeona hata hapa watu wote ni wanawake, kwa sababu wanaume yani wana imani kwamba kikoba hakina kitu, yani hamna maendeleo yoyote. Mpaka watakapofanya kimeonekana ndo wataona kumbe kikoba kinalipa hivyo.
Labda unahisi kwa nini? Kwa nini labda?
Navyohisi,
Labda useme labda sisi wanaume ni wabishi au kwamba ni wajoji sana au ni kitu gani?
ninavyohisi ni kwamba ni elimu tu haijapita kwao. Yani hawako kwenye ile, sijui nisemaje, ni ubishi, sijui ni, ila mimi nahisi elimu ni ndogo kwao. Kama wakipelekewa elimu huenda wakabadilika hivyo.
Yes, naomba tutembee basi, naomba tutembee, naomba tutembee, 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 tutembee.
Okay, bada asante sana kushukuru kwa muda wako.